Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz al-hakim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa man yuti' Allaha war rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sadaqallahu al-azim. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mtukufu wa umma, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuruni Allah ambaye ametuwezesha kwa mapenzi yake kufika eneo adhimu, eneo takatifu, kwa ajili ya kuyatekeleza maamrisho yake Allah Tabaraka wa Taala. Kwani ufikaji wetu si kwa sababu ya nguvu zetu, fikra zetu, wala ujanja wetu, isipokuwa ni kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala. Basi kwa uchache tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ninalohusia, vile vile kuihusia nafsi yangu, ni katika swala zima la kumcha Allah Tabaraka wa Taala, ama ni katika swala zima la kumwogopa Allah Tabaraka wa Taala, kwani takwa ndiyo ambayo itatusababisha tuweze kufanikiwa katika maisha ya duniani, na takwa ndiyo ambayo itatusababisha tuweze kufanikiwa katika maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wachaji Mungu. Ndugu zangu Waislamu, katika siku ya leo, jambo ambalo nitaweza kuwakumbusha, vile vile kuikumbusha nafsi yangu, ni katika kuhimizana juu ya swala zima ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia Allah Tabaraka wa Ta'ala ndani ya Qur'ani Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasul, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, enyi waumini wa kweli, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Allah ametuambia kwamba tuweze kumtii, na Allah ameweza kutuamrisha tumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu gani ambacho atakipata yule mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah anatueleza ama anatupa majibu katika Sura An-Nisa aya ya 69. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, wa man yuti'i llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenye kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, watu hao ambao watakuwa ni wenye kuyafuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaamrisha. Allah anasema basi watakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha juu lao, minan nabiyyin, kutokana na manabii, wasiddiqin, lakini pia Mwenyezi Mungu atawaneemesha kuwa pamoja na wale watu wa kweli, washuhada, na Allah atawaneemesha kuwa pamoja na wale mashahidi waliokufa katika vita, wasalihin, na pia Allah atawaneemesha wale ambao ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa pamoja na watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, ni uzuri ulioje ikawa wewe marafiki zako ni watu kama hawa. Kwa hiyo huwezi kuwa pamoja na watu hawa ambao ni manabii na watu wa kweli na watu waliokufa katika vita mashahidi, wala watu wema, kama hauyatekelezi yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tuweni na maswali aliyotuamrisha ama aliyotuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah siku ya Kiyama wale ambao watakuwa ni wenye kutekeleza maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba atawaneemesha kwa hawa watu hawa ambao amewaelezea ndani ya Qur'an. Je, mimi na wewe tutakuwemo katika kundi hilo ama tumo katika watu hawa ambao ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Asilimia kubwa tumefeli, asilimia kubwa hatutekelezi maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kuwa kwamba wewe ni mtekelezaji ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuswali peke yake. Ili uwe ni mtekelezaji Uwe unayafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyaamrisha, na uweze kujiweka mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyakemeza. Baadhi ya wanazuoni walikuja kuelezea sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushusha aya hii. Ilishuka kwa bwana mmoja, ama ilishuka kwa sababu ya bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Thauban. Thaubani huyu alikuwa ni maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mlezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kana shadidul hubbi li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na huyu bwana ilikuwa ni mwingi wa mapenzi, alikuwa anampenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qalila sabri anhu, lakini alikuwa ni mchache wa subra. Namna ya mapenzi ambavyo yamejaa katika kifua chake, namna ya mapenzi ambavyo yamejaa katika moyo wake juu ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faatahu dhata yaumi, bwana huyu Thauban siku moja akamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thauban ikawa imebadilika rangi yake, anaonekana kama ana huzuni, uso wake uko tofauti na siku zote. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipomuona Thauban kwamba amebadilika, hali yake ya siku zote sivyo ilivyo siku aliyomwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akajua huyu ana tatizo, maana si katika muonekano anaomuona kila siku, anamuona Bwana Thauban ameweza kubadilika, sura yake iko tofauti na siku zote. Mtume akamuuliza Thauban, Thauban, hebu nieleze ama niambie kitu gani ambacho kimekubadilisha ama kitu gani kimekufanya mpaka uwe tofauti na siku zote, maana sivyo unavyoonekana. Unauma ama je, una maumivu yoyote? Thauban akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma bi maradhun wala waja, Mtume, mimi siumwi wala sina maumivu yoyote, wala usifikirie kwamba mimi labda ninauma ndiyo kukapelekea mpaka kubadilika uso wangu na rangi yangu, wala sina maumivu yoyote ambayo yamenipata ikawa ni sababu mimi ya kubadilika rangi yangu pamoja na uso wangu. Sina maradhi wala sina maumivu yoyote. Akamwambia, khaira anni idha lam arak, isipokuwa mimi inapofikia wakati sija kuona wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ninakuwa mpweke, ninanyongeka, sina furaha mpaka nikuone, ndiyo ninakuwa nina furaha. Kwa hiyo kile kitendo cha kutokuona wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo sababu iliyonipelekea mimi kuweza kubadilika. Asema furaha yangu mpaka pale ninapokutana na wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema thumma dhakartu al-akhira, kisha baada ya hapo mimi nikakumbuka akhira. Fa akhafu an la arak, nikachelea mimi kwamba huko akhera huko tukifika, mimi na wasiwasi sitokuona wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini sitokuona? Liannaka turfau ma'an nabiyyin, Kwamba wewe utanyanyuliwa, daraja lako ni katika manabii, pepo utakayoingia wewe ni ya juu kuliko mimi bwana Thauban. Kwa hiyo hilo pia likanihuzunisha katika moyo wangu. Kisha akaendelea Thauban kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inni in dakhaltu aljanna, lakini nikiingia peponi mimi, fi manzilatin adna min manzilatika, nitakuwa sehemu ya chini kuliko sehemu ambayo kwamba utakuwepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam adkhulil janna, lakini kiacha kuingia peponi sasa, la araka abada, huko sitokuona milele. Kwa hiyo hayo pia yakanihuzunisha. Angalia Thauban namna anavyosema, kilichomfanya mpaka abadilike ni kwa sababu mbili. Kwanza, kutomuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa hapa duniani yuko naye, kile kitendo cha kumuona tu ikawa ana huzuni mpaka abadilika katika rangi yake. Alafu pia akafikiria akhera, anaona kwamba mimi kule akhera kama lau nitaingia peponi mimi, basi pepo yangu itakuwa chini kuliko ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado ana huzuni, anaona atakuwa na kuwa mbali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu anasema licha ya hilo ya kuingia peponi tu, nisipoingia peponi kwamba wewe sitokuona milele. Fanazalat hadhihi alaya, ikashuka aya hii, waman yuti llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada. Akapumbazwa Bwana Thauban, usiwe na wasi, kama unahitaji ukakutana na mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama unahitaji mimi nikawe rafiki yako peponi, basi mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunahusiana na vile vile kuhusia nafsi yangu juu ya kuhimizana katika swala zima la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimtii Allah na tukamtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tutaenda kuwa pamoja na manabii, kuwa pamoja na watu wa kweli, kuwa pamoja na watu waliokufa mashahidi katika vita, na pia kuwa pamoja na watu ambao ni wema. Mwenyezi Mungu anasema wa hasuna ulaika rafika, ni uzuri ulioje ikawa hawa ndiyo marafiki yao, marafiki zao. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma jamilna bil afiyati wa salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama innaka antas samiul du'a birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.